Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mpendwa sana Baba Paroko msaidizi, kwa niaba ya waamini wenzangu tukushukuru sana kwa kutuongozea misa, tukushukuru sana kwa nasaha ambazo umetupatia, na kwa niaba ya serikali ni kushukuru kwa nasaha hizi. Serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo inafanya kazi karibu na viongozi wa dini. Nasaha ambazo umetupatia umeisaidia serikali na umenisaidia mimi ambaye nina jukumu la kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama, wananchi wanaishi kwa utulivu, wakiitii sheria, wakiepukana na uhalifu. Kwa kweli nasaha ambazo umezitoa Baba Paroko msaidizi, yani kwa kofia nyingine umefanya kazi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Katika tunu ambazo umetufundisha na kutusihi tuziishi kwa vitendo, tunu ya upendo. Tukipendana tutakuwa wamoja, tunu ya pili ya umoja. Tukipendana tukawa wamoja tutakuwa na amani. Lakini ukatuambia tunu nyingine ya ujirani mwema, ukatuambia tunu nyingine ya kufanya matendo ya huruma, ukazungumzia watoto wetu na sisi wazazi na walezi tunavyopaswa kuwajali na kuwapenda watoto wetu, kuhakikisha tunawapa haki yao ya msingi ya kupata mahali pa kulala pazuri, kupata chakula, wawe na afya njema, ili sisi tutakapokuwa wazee na Mwenyezi Mungu, maana ni kizazi kimoja baada ya kingine, taifa hili tuweze kulisisha vijana na watoto ambao tumewalea katika mazingira mazuri ya kiroho, lakini tumewapa afya ya mwili. Kwa hiyo Baba Paroko msaidizi, nikushukuru sana. Basi nimalizie kwa kuendelea kuwaomba tuendelee kuwa na upendo. Tunu ya upendo inatupa tunu ya umoja. Tunu ya upendo na umoja inatupa tunu ya amani, na penye amani na upendo na umoja tunapata ujirani mwema, tunafanya matendo ya huruma kwa wenzetu. Hayo yote ndiyo yanafanya taifa lenye ustawi mzuri, kama Baba Paroko msaidizi alivyotupa neno. Naomba tukaliishi, tukalitende, na serikali tuhakikishie tutaendelea kushirikiana na taasisi za dini zikiwemo kanisa letu Katoliki, kwa sababu dini hizi zinafundisha Watanzania kuwa raia wema, kumwogopa Mungu, kupendana, kumpenda jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Hayo yote yanatufanya tuwe taifa ambalo inamwogopa Mwenyezi Mungu, na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tuhakikishie tutaendelea kuwapa ushirikiano, na haya yakizingatiwa na Watanzania tutakuwa raia wema na mtafanya kazi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi iwe nyepesi. Kwa nawaomba kijana wenu mnirahisishie kazi yangu iwe nyepesi kwa kuishi haya ambayo tumefundishwa na Father Serapioni, Baba Paroko msaidizi wa parokia yetu.